Za watu wa Mungu, tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena, ametupatia nafasi ya kuendelea na majifunzo yetu katika mikutano yetu ya Darubini ya Imani, na tukiendelea kuchunguza na kusoma kitabu cha Bwana kama tunavyoelekezwa katika Isaya 34:16. Tukasome, tukatafute katika kitabu cha Bwana. Liko somo mbele yenu lenye kichwa kinachosema vielelezo vya manabii. Vielelezo vya manabii. Na katika somo hili ninaleta mbele yenu leo kielelezo cha Nabii Daudi na manabii wengine waliokuwa kabla ya Daudi na baada ya Daudi, juu ya uelewa wao, juu ya mtazamo wao kuhusu kifo. Kuhusu kifo wao, kifo walikichukuliaje? Walifanyeje mazishi? Waliamini nini kuhusu kifo? Na ikiwa wao tunaowaamini kuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa na mtazamo fulani kuhusu kifo, waliamini kwa namna fulani kuhusu kifo, waliendesha mazishi kwa namna fulani, kwa nini sisi leo tunafanya tofauti na wao? Tunaamini tofauti na wao? Ikiwa wao walifunuliwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa wao walionyeshwa na Mwenyezi Mungu na wakaamini hivyo, kwa nini sisi leo hatuwaamini manabii wa Mwenyezi Mungu? Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 12 mstari wa 16 mpaka 23. Samueli wa pili 12 16 mpaka 23. Hapa tunapata kielelezo cha Nabii Daudi. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali, wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Ndipo basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema, amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga, nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Yeye hatanirudia mimi. Daudi yule mtoto aliyemzaa kwa yule mwanamke aliyemchukua mke wa mtu, yule mtoto akaugua, Daudi akaomboleza, akafunga na kuomba, akalala chini, anamlilia Mungu kwa ajili ya kumponya huyo mtoto. Lakini mtoto akafa. Alipokufa, Daudi akainuka, akaoga maji, akabadili nguo, akaandaliwa chakula, akala. Watumishi wake wakamuuliza, hili ulilofanya mheshimiwa ni nini? Mtoto alipokuwa mgonjwa ulifunga, ukajitesa, ukalia, ukaomba, lakini sasa amekufa. Tulitarajia ufanye zaidi ya ulivyofanya. Mbona sasa umekula chakula, umebadili nguo, umeoga? Daudi anamwambia, mtoto alipokuwa hai nilifunga, na ilikuwa ni sahihi kufunga ili mtoto aponywe. Sasa amekufa, sina cha kufanya tena, siwezi nikamrudisha na hawezi kunirudia mimi. Hapa napo liko la kujifunza. Leo wako watu wanaowatokea watu baada ya kuwa wamekufa. Hapa mfalme na nabii Daudi aliamini na alifundishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba mtu akifa hawezi kurudi tena. Swali, wale wanaorudi huwa ni akina nani? Ni roho za mashetani wanaoigiza maumbo na mionekano ya kibinadamu. Wengine wanatokewa kwenye ndoto, wanapewa maelekezo, wengine wanaonekana hivi, ukitaka kumshika anapotea, na wengine wanasikia sauti. Hizo ni roho za mashetani. Mtumishi wa Mungu Nabii Daudi alifundishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba mtu akifa harudi tena. Kwa kisa hiki tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ni vyema na haki kufunga na kuomba kwa ajili ya mgonjwa au kwa ajili ya mtu angali hai. Ikiwa kuna mgonjwa, twende tukamwombee kabla ya umauti wake. Tunaweza kwenda hospitalini tukaombea wagonjwa. Tunaweza tukafunga na kuomba kwa ajili ya wapendwa wetu walioshikwa na ugonjwa. Lakini hao wapendwa wetu wakilala mauti, hakuna ombi litakalojibiwa. Hakuna sababu ya kuomba, maana hatuwaombei wafu. Hilo ombi halijibiwi. Daudi alilielewa hilo. Ndio maana mtoto alipokufa hakuendelea na maombi tena, maana alifunga mtoto alipokuwa hai ili apone. Sasa amekufa, anafunga na kuomba nini tena? Kwa hiyo ndugu zangu, neno linatufundisha kama vielelezo vya manabii walivyoamini na wao walivyofundishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba mtu akifa haiwezekani kumwombea. Tuwaombee watu wakiwa hai. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunalojifunza, mtu akisha kufa hakuna nafasi tena ya maombezi kwake. Kama mwenendo wake ulikuwa ni mbaya, basi mlango wa rehema umefungwa kwake kwa njia ya kifo. Hakuna namna ya kumwombea eti asamehewe. Hilo fundisho halipo katika Biblia, linaonekana hilo fundisho nje ya Biblia. Kwa hiyo tukalitoa nje, tunalileta katika dini. Badala ya Biblia ndiyo ituongoze, tamaduni na mapokeo ndiyo yanatuongoza. Kwa hiyo kama kuna mtu anatenda uovu, anatenda mabaya, tukamshauri, tukamhubiri na kumtia moyo ili abadilike wakati akingali hai, kwa maana akisha kufa hakuna tena msaada wa maombi kwa marehemu, haiwezekani tena. Kama ingekuwa inawezekana kuwaombea waliokufa na kusamehewa, basi hakuna haja ya kwenda kanisani na hakuna haja ya kuwahubiri watu na hakuna haja ya kutubu dhambi sasa na kuwaongoza watu kwenye sala ya toba na kuwabatiza watu wakiwa hai. Basi watu waishi watakavyo tu. Waishi watakavyo. Hakuna sababu ya kuwahubiri, hakuna sababu ya kuwashauri watubu dhambi, hakuna sababu ya kuwabatiza watu, hakuna sababu ya kwenda kanisani, maana ishi utakavyo, utakapokufa tutakuombea, utasamehewa dhambi. Kama hiyo kweli inawezekana. Jibu ni kwamba haiwezekani. Ndio maana watu wanakwenda kwenye nyumba za ibada wakafanya ibada na huko wakahubiriwe. Ndio maana hata mimi ninakuhubiri unanitazama na kunisikiliza, wewe unanisikiliza na kunitazama uko hai. Marehemu hawasikii, hawanioni, Maana milango ya fahamu yao imefungwa. Wewe unanisikiliza, una nafasi ya kuchagua. Wewe unanitazama, bado una nafasi ya kuchagua. Uzima ungaliko, chagua vyema uokolewe. Tubu na kuungama dhambi, jitoe kwa Yesu. Ukisha kufa, mlango wa rehema umefungwa, historia yako imekamilika hapo. Ndivyo inavyofundisha Biblia. Lakini sikiliza, tumwangalie Ibrahimu alipofiwa na mke wake Sara, yeye alifanyaje? Mwanzo 23 mstari wa 2 mpaka wa 4 na hatimaye mstari wa 19. Mwanzo 23 mstari wa 2 mpaka wa 4 na mstari wa 19. Sara akafa katika Kiriath Arba, ndiyo Hebron, katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akaja kumlilia Sara na kumwombolezea. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazawa wa Hethi akinena, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Basi baada ya hayo Ibrahimu akamzika Sara mkewe katika pango ya shamba la Makpela kuelekea Mamre, ndiyo Hebron, katika nchi ya Kanaani. Mwisho, Biblia ndivyo inavyosema. Ibrahimu alilia kwa sababu ya kufiwa, akaondoka kutafuta sehemu ya kuzika, akanunua eneo, ikawa ndio mahali pa kuzikia, akaenda akamzika Sara mkewe. Na Biblia haituambia kwamba alipo wakati wa kuzika alifanya maombezi. Biblia ilituambia kwamba wakati anazika alinyunyizia maji kwenye kaburi. Aliwasha mishumaa. Alichoma udi ama uvumba fulani akafukiza. Alitamka maneno. Alifanya protokali fulani kwenye hilo kaburi. Hapana, Biblia inatuambia mtu akifa kuzikwa kwake ni kuviringishwa sanda na kubebwa na kupelekwa kaburini na kuzikwa. Basi maana hakuna chochote kingine tunachoweza kufanya kikabadilisha hali ya mambo. Hata kama tuseme tumtamkie maneno huyo maiti kwenye sikio, labda kumzika tumweke ubavu huu, labda tuchimbe kule kwenye kaburi uelekeo fulani, haitasaidia chochote. Mtu akifa tunaomboleza, tunaenda kuzika, tunafukia. Sisi wa Tanzania tunachimba makaburi, tunafukia, biashara imeisha. Ndivyo ambavyo manabii walifanya. Sasa swali ni hili, hii habari ya kuombea wafu ilitokea wapi? Hizi taratibu za kiibada za mazishi, kwamba lazima mishumaa iwashwe, lazima mashada ya maua yawepo, lazima maji yaletwe, maji ya upako, maji ya baraka, tunyunyize hivi, lazima tuwashe, tuchukue udi ama uvumba tuweke kwenye chetezo tufukize, lazima tutamke maneno fulani ya kama vile Mwenyezi Mungu uilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, kama vile rest in peace, kama vile Mungu kama vile Mwenyezi Mungu umrehemu, umfungulie minyororo ya dhambi na kadhalika, na maneno mengine yote. Hayo yote yalitoka wapi? Mbona vielelezo vya manabii havituoneshi kwamba waliwahi kufanya hayo? Yalitoka katika Ubabeli, katika nchi ya Mesopotamia, katika nchi ya Shinari, katika nchi ya Wakaldayo. Wao ndio walikuwa na taratibu hizi. Na Mungu alipomchagua Ibrahim alitaka ajitengenezee taifa la pekee, alifundishe maandiko yake, alifundishe maelekezo yake, na hivyo wakawe baraka kwa mataifa mengine, ili hao wasifuate taratibu za mataifa yaliyowazunguka. Ndiyo maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 14 inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo Ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana asifiwe. Haya ya kupiga bao, ya kuroga, ushirikina, kuombea wafu ama kuombewa na wafu, haya yote yalifanywa na mataifa yaliyowazunguka. Mungu anasema walifanya hayo, ila wewe sijakupa ruhusa kufanya hayo, ni machukizo kwa Bwana. Na sisi tunaoamini katika neno, tunaamini katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, je, na sisi kwa nini tunafanya kama mataifa ya kipagani? Namalizie. Katika mataifa ya kipagani waliamini ya kwamba zikifanyika taratibu fulani na maneno fulani yakitamkwa wakati wa mazishi, watakuwa wametimiza haki yote na kumfanya huyu marehemu ajisikie vizuri, kwa sababu waliamini marehemu anaona, marehemu anasikia, lakini hawezi kuinuka. Na waliamini ya kwamba wakifanya mazishi katika mila za miungu yao kwa mtazamo huo, basi watakuwa wameifurahisha miungu hiyo, na hata mizimu ya hao waliokufa haiwezi ikawarudia, haiwezi ikawafuata, wakiamini ya kwamba mtu akifa anabadilika, anakuwa katika maisha mengine. Waliamini hivyo. Kwa hiyo walifanya mazishi yanayoendana na taratibu fulani, kuufanyia maombezi ya kimila, kunyunyizia maji ama kufukiza uvumba kwenye hilo kaburi. Wengine walizunguka ile kaburi wanaimba nyimbo, wengine wanaliruka kaburi upande wa pili, wanaruka kaburi upande wa pili, wengine wanachukua udongo kwenye kaburi wanapeleka nyumbani kukaa nao, wengine wananyoa nywele, wananyoa vipara, wengine wanavaa nguo nyeusi na kadhalika na kadhalika. Zilifanyika hizo tamaduni. Sasa leo sisi tunaomcha Mungu, hayo tukiendelea kuyafanya, je, katika Biblia ni wapi tunapopata ruhusa kuyafanya hayo? Tunatoa wapi? Na leo imekuwa swala la kawaida siku hizi, kwa sababu teknolojia imekuwa, kuna TV. Utaona kwenye TV mtu anatoa salamu, anasema umetimiza mwaka mmoja sasa tangu ulipotutoka, tunakukumbuka sana, mke wako na wajukuu zako na watoto wako fulani na fulani wanakukumbuka sana, tunakuombea. Mimi huwa najiuliza hivi, ninataka na wewe mtazamaji na msikilizaji jiulize hivi, hivi huko tulikomzika, huko kaburini huko tulikomzika huyu marehemu, ana uwezo wa kutazama TV? Kwa hiyo ana king'amuzi cha Azam, kwa hiyo ana TV na kuna umeme wa TANESCO, anawasha TV na anatazama, anasoma ujumbe unaomtumia. Mwingine anatuma ujumbe Facebook, tunakukumbuka sana, ni miaka 3 sasa tangu ulipotoka, upumzike kwa amani. Swali, na yeye huko kaburini ana simu ya smartphone, ananunua bando na yeye la mtandao gani, anaweka kifurushi. Hivi kwa nini hatujiongezi? Katika masomo haya ya darubini ya imani yanatutaka tutafakari kwa kina baadhi ya imani, baadhi ya misimamo, baadhi ya uelewa, baadhi ya mafundisho. Je, yanaendana na maandiko? Tasikia maneno kama vile pumzika salama, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Kweli, mbona hatuoni nabii yeyote wala mtume yeyote kwamba haya maneno yalisemwa, kwamba hizi taratibu walizifanya? Sisi tunazitoa wapi? Sisi tunazitoa wapi? Neno la Mungu linatuambia hivi katika Yohana Injili 5:28-29, sistajamii maneno haya. Kwa maana saa yake ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hoja mtu akifa ni kumzika, ni kumzika mpaka hapo Yesu atakaporudi mara ya pili. Na tukimzika mwili unaoza, unayarudia mavumbi. Sikiliza kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 19 kuendelea. Neno la Mungu linatuambia hivi. Neno la Mungu linatuambia hivi, anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa binadamu. Binadamu hana la kumpita mnyama. Wote wanayo pumzi moja, wote walitoka katika udongo na wote mavumbini wanarudi. Na kama tunasema roho ya binadamu inaenda juu, ambako ndiko tunapata ujasiri wa kusema ailaze hiyo roho ya marehemu mahali pema peponi, mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani. Kama huko aliko anatutazama, anatazama TV, anasoma message zetu za kwenye simu, anasoma mitandao ya kijamii, na yeye anatazama, na yeye amejiunga kwenye magrupu ya WhatsApp. Kama ni hivyo, neno linasema Mhubiri 3:19 kuendelea, kama roho ya binadamu inaenda juu, ni nani ajuaye ya kwamba roho ya mnyama huenda chini? Roho ya paka akifa inaenda wapi? Roho ya ng'ombe akifa inaenda wapi? Maana hatuna cha kumpita mnyama. Ana moyo, tuna moyo; ana mapafu, tuna mapafu; ana mishipa, tuna mishipa; ana damu, tuna damu. Kwa hiyo kanuni ya uhai iliyo ndani ya ng'ombe ndio kanuni ya uhai iliyo ndani yangu. Anapumua na mimi napumua, anavuta hewa ya oxygen na mimi navuta hewa ya oxygen, anatoa carbon dioxide na hewa zingine chafu, na mimi hivyo hivyo. Sina la kumpita mnyama. Anavyokufa mnyama, moyo unapozima, na ndivyo anavyokufa binadamu. Moyo ukizima, injini, mashine, ndipo uhai unapokoma. Hata madaktari wanajua, ili kuthibitisha kwamba huyu mtu amefariki, huwa wanapima mapigo ya moyo. Kama hayapo, wanasema poleni, amekwisha lala. Na mtu akilala, mlango wa rehema umefungwa. Hakuna sababu ya protokali zozote za kimazishi. Hakuna sababu. Hakuna sababu ya umashuhuri wowote kwenye kuzika, kutamka maneno, kutumia gharama kubwa, isaidie nini? Hoja ni kwamba amelala, tuzike. Tukimaliza kuzika tunaondoka, na hakuna sababu ya kurudi tena kufanya maombezi kwenye kaburi. Biblia inatukataza kufanya hayo, ndugu zangu. Katika vielelezo vya manabii hatuoni hayo. Hata Yesu alipokufa msalabani, Yusufu wa Arimathaya alipouomba mwili kwa Pilato akaruhusiwa, akaushusha, akauzinga sanda, akaupeleka kwenye kaburi lake mwenyewe lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado. Biashara imeisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona Anania na Safira walipofanya udanganyifu, mume akafa, mke akafa. Walichokifanya, wakaviringisha sanda, wakachukua mwili wakaenda kuzika. Protokali hizo hazipo zingine, tunazitoa wapi? Biblia haitufundishi hivyo, ndugu zangu. Na ukweli ni kwamba ukijua uelewa sahihi, ukielewa juu ya hali ya wafu, wewe utakuwa na tumaini, sio kama na wengine wasio na tumaini. Na unapojua uelewa sahihi wa kibiblia utakuwa huru, na hata shetani atakapokuja na udanganyifu wake ya kwamba eti anaonekana ndugu yako marehemu anakutokea kwenye ndoto, anakutokea hivi, unamuona kwa sura hivi, unamuona amefanana na yule yule babu yako uliyemzika, bibi yako au mama yako au baba yako, dada yako, kaka yako, ujue kabisa ni udanganyifu wa shetani, ni roho za mashetani zinazoigiza maumbo ya kibinadamu. Na hiyo uzoefu walio, sio sayansi, shetani ni mshindi. Sauli alipoasi, Roho Mtakatifu alipomwama, alienda kwa mwanamke mwenye pepo la utambuzi kule Endori, akamuomba amletee Samueli nabii, na Samueli alikuwa ameshakufa, ameshazikwa. Yule mwanamke mwenye pepo akafanya nyumba zake, mapepo yakaigiza sura ya Samueli, na eti Samueli anatokea. Hakuwa Samueli halisi. Shetani walifanya na shetani alifanya na anafanya tena hata sasa. Ndugu zangu, Mtu akifa hajui neno lolote. Sisi tulio hai ndio tunajua ya kwamba siku moja tutakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Na akifa huyo mtu hakuna sababu ya kumwombea na hakuna haja ya kutoa sadaka ili aombewe asamehewe dhambi. Hayo ni madanganyifu ya shetani na ni mapokeo. Ninaipendekeza Biblia kwako. Fuata kielelezo cha manabii, fuata kielelezo cha mitume wa Mwenyezi Mungu ambao hawakufanya hizo protokali tunazozifanya leo. Walielewa hali ya wafu, na ukielewa hiyo, wewe umewekwa huru na utakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, muamini ni Yesu. Ukimwamini Yesu, hata kama utakufa utalala usingizi wa mauti, na Yesu atakufanya kuwa wewe ni rafiki yake, kama alivyomuita rafiki yake Lazaro kwa mujibu wa Yohana sura ya 11, Lazaro toka nje, atakuita kwa jina lako akirudi mara ya pili. Hoja ni kwamba tupate nafasi ya ufufuo wa uzima, ufufuo ule wa kwanza kwa ajili ya uzima wa milele. Na hao ni wale wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Huyo ndiye dalili ya kiama. Msimtilie shaka, mumwamini yeye, mtubu na kuungama dhambi, mjitoe kwake, mumkubali yeye, mumfuate yeye. Ninampendekeza Yesu kwenu, ninamtambulisha Yesu kwenu, mumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana asifiwe. Popote ulipo, ikiwa ni hitaji lako la kumhitaji Yesu, mahali ulipo tumwambie Yesu, najitoa kwako. Na unapotamani kujifunza zaidi darubini ya imani, upate kuchunguza na kusoma kitabu cha Bwana kama inavyosema Isaya 34:16, lione kanisa la Waadventista wa Sabato popote lilipo. Hao ni watu wa kitabu, walipewa kitabu kabla yako. Hao wanachunguza maandiko, watakufunza, watakuelekeza, nawe utaijua njia ya haki ya Mwenyezi Mungu. Utajua namna gani tunaweza kuokolewa, na utaijua njia ambayo Mungu ameichagua tuokolewe kwayo. Utamfahamu Yesu kwa undani na kwa kina, na hatimaye hautapotea. Hapana mtu atakayekosa kuwapo pale, ikiwa tutachunguza, ikiwa tutatafiti. Mungu awabariki, Mungu awalinde na kuwatunza kwa jina la Yesu, amina. Na tuombe. Baba mwema, neema yako ni kubwa mno kwetu. Tusaidie kuelewa na kuamini ya kwamba unatupenda. Pamoja na kuwepo kwa kifo, una mpango na suluhisho la kukomesha kifo milele. Na hiyo lazima tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hata kama tutalala, mlango wa rehema utafungwa kwetu, basi ufungwe tukiwa ndani, ya kwamba tumelala katika Kristo. Na kila mtoto wako anayetamani kukujua zaidi, anayetamani kukujifunza zaidi, anayetamani kujitoa kwako, umpokee. Kila mtazamaji na msikilizaji anayeguswa na maneno haya, mvute kwako, umsogeze kwako, umvute karibu nawe, umuongoze siku kwa siku, umuongoze hata aupate wokovu. Neema yako yatosha, tubarikiwe nawe kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki, Mungu awalinde na kuwatunza kwa jina la Yesu, amina.
Umechanganywa kwa mafundisho mengi, watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe.